Ndio kama hivyo mdogo wangu bwana. Shangazi ameongea mengi sana mpaka anamwagika. Maneno lundo. Kama sisi kama tumekaa kimya hivi hatumjali michango yeye sasa hivi. Tangu marehemu kaka afe si hatujapeleka kitu chochote. Kama tunamtupa hivi na hivi pamoja na Kizuka pale. Kwa hiyo maagizo ambayo amenegea ndo hayo. Sisi pale tupeleke mchango ili maisha yaweze kwenda.
Da. Hapo ndo unapokuja mtihani. Kwa nini shangazi usingemwambia jambo moja kwamba angeenda kwa kila mtu akamfesi yeye mwenyewe akamwambia awe anapeleka mchango wake pale?
Ukubwa wa jalala mdogo wangu. Na mimi ndo jalala sasa hivi, lakini nakubaliana napo, nitafanyaje? Uchafu wote natupiwa mimi. Naambiwa mimi alafu nije niwaambie na nyinyi. Ushaelewa?
Sasa wewe unajua kwamba sisi na wale mabwana ni chui na paka. Hatuelewani hata kidogo. Sasa leo hii tunapewa jukumu la kukusanya michango na kupeleka pale. Tunaanzia wapi?
Ndio hapo sasa na shangazi kama navyomuelewa.
Ah. Hebu naomba nikae hapo.
Una maana gani kuomba sehemu ambayo nimekaa mimi ukae wewe?
Sehemu hii ni kwamba umekaa wewe ni mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kinahesabika kama kiti cha mkubwa. Kwa sababu kama wewe ni mkubwa, unapokaa sehemu yako inakuwa ina mawazo ya kikubwa. Kwa hiyo nikikaa hapa akili yangu inakuwa inadumaa. Sipati cha kutafakari na kukujibu.
Umekuwa mdogo wangu. Umekuwa sana. Safi. Well done. Safi.
Oh, unaona sasa? Nimepata wazo. Unajua kwenye vita ni lazima mpigane mpaka mshinde. Na ndio maana unaambiwa kwamba trafiki haogopi magari, ndio maana anakaa katikati ya magari.
Mdogo wangu hapo tunakuwa kama tunatonga maji kwenye kinu. Wale watu ni wagumu sana kuelewa. Wagumu, yani ninaposema wagumu ni wagumu kupitiliza.
Tuzungumze nao kwa sababu hili swala ni la kwetu wote.
Wale jamani wagumu, chelewa wagumu.
Kama gumu tutalitia kwenye maji litalainika.
Alafu tutawaanika.
Kwa hiyo watatuelewa.
Baadaye tutawapiga na mpunga. Sawa. Kama ulivyozungumza awali kwamba askari haogopi vita.
Askari haogopi vita.
Sasa si pale twenzetu. Kinoma noma.
Na mimi kitu ambacho ninachotaka kukwambia kwamba unafikiri kwa nini Mwenyezi Mungu akakupa mwili mkubwa? Huo mwili wako sasa unatakiwa uutumie vizuri. Wewe ni kama tembo msituni. Umeshaelewa kwamba tembo anakabiliana na mdudu yoyote katika pori lolote. Sasa kitu ambacho nakifikiria cha muhimu tutakapofika pale, wewe ni kutunisha kifua.
Yeah. Giant.
Unakuwa kama giant.
Like this.
Unalegeza vishikizo hapo na unatuna hivi.
Si ndio, si ndio hivyo?
Alafu unaongea nao sasa.
Wewe hapa natakiwa michango. Shangazi ameshaongea, yani ile ngoma nagwe ngoma nini? Yani lazima mtoe. Bila hivyo anatembeza mashuti wakati huo unakaa pembeni.
Mimi niko pembeni, ila unapotunisha kifua angalia kisije kikazidi sana. Alafu ukaweka watu kwenye question mark.
Na basi haina shida, haina shida. Tukika tuweze kuweka watu kwenye question mark. Tunajua tutafanya nini? Labda tuweke watu kwenye question money. 20.
Utofauti sio kama mimi simpendi.
Ndio.
Unajua utofauti wa yule mwanamke, utofauti wake yeye ni mrefu sasa. Mimi nilikuwa namwangalia hivi.
Kwa sababu wewe mfupi.
Sasa wewe ndio maana kilikuwa kitu kinakuchekesha.
Wewe kwa jinsi umwangalia ndio mimi nitakucheka sasa. Cheka.
Sio wewe katika mipangilio yangu, unanielewa? Sasa wewe katika vitu vyangu mimi vile vya katika maisha yangu wewe usipende kuniingilia.
Sasa Yesu ndo kwa mtaka juu.
Mimi nilikuwa namtazama kwa hivi sasa yule.
Unavimba vimba nini wewe?
Nini kuvimba nini?
Unavimba vimba kama chura, unamvimbia nani?
Nani chura?
Wewe hapo mlemavu.
Unaona bwana matusi yake, mimi sio mlemavu. Umeelewa bwana? Kwani kwa ulemavu kuna sababu gani bwana? Kwani kwa na matege ndo lazima uje kupiga cross?
Wewe mfupi, wewe ni mlemavu, ula unalipwa wewe.
Hakuna hiyo swala hilo bwana. Hakuna kuondoka bwana, utaondokaje na wao ndio wametufuata sisi hapa?
Hebu tusikilizane. Sisi hatujaja hapa kwa ajili ya ugomvi.
Sawa.
Tumekuja hapa kwa jambo hili moja tu.
Moja.
Shauri vizuri. Kuhusiana na swala zima ahadi ambayo tumekubaliana kwa shangazi. Ni jinsi gani tunaweza kumsaidia Kizuka mchango.
Zuka.
Labda niwaulize swali moja. Hivi nyinyi mlisema yule bwana marehemu ni ndugu yake nani?
Ndugu yetu.
Ndugu yetu.
Yaani ndugu yetu nani? Yaani ndugu yetu wote sote, so wote wote.
Ndio we.
Ina maana na yule kizuka alomwacha ni ndugu yake nani? Si ina maana utakuwa ndugu yenu?
Ah, yaani kwa ndugu yetu sisi. Ah, sisi lakini tunajua nyinyi na nyinyi ndugu yenu. Lazima nyinyi mfanye mpango mchango tuchange tupeleke kizuka aishi.
Sawa bwana, acha kuzunguka zunguka hapa, cha msingi ni pesa ndio inayotakiwa tupeleke kule, maisha yaendelee.
Ama hakika si wajui watu hawa.
Yule ndugu yenu nyinyi.
Kweni huyo kizuka anachapa ya nani?
Ya mamba.
Vya mamba mpeni mamba. Na vya kwake Mungu mpeni Mungu.
Afu jamaa wewe hujui wewe.
Unakoroma sasa nakuuliza?
Ah, huyu akolomi, yaani maana anakoroma huyu. Mimi sikolomi. Huyu ndo anakoroma tunajua huyu anakoroma dei ile tunajua ndo anakoroma.
Nyinyi mshasema mambo ya mchango itawahusu nyinyi, ndio ndugu yenu.
Ndio.
Sisi sio ndugu yetu huyo, hatumjui.
Umesikia?
Maneno yao umeona bwana, umeona.
Umeona? Hebu waulize mdogo wangu, waulize tena, waulize mimi nipo.
Kwa hiyo mimi nauliza kitu kimoja kwamba je, marehemu nyinyi ndugu yenu ama sio ndugu yenu?
Ndugu yetu.
Ndugu yetu nani? Wewe tulia wewe, sio muga muga
Waulize tena kwa mara ya mwisho.
Wewe bwana, nauliza tena.
wewe.
Yule marehemu ni ndugu yenu ama sio ndugu yenu?
Sio ndugu yetu na michango hatutotoa.
Yetu. Waulize tena dogo langu, waulize.
Marehemu ndugu yenu ama sio ndugu yenu?
Sio ndugu yetu na mchango hatutoi, ndio hiyo kwa kusisitiza.
Sawa.
Sawa.
Lakini tusione mnakuja kugombea mali pale. Sio kikombe, sio sahani, sio kibakuli.
Ndio.
Kwenye swala la mali vile vile msihusike.
Sawa, si ndugu yenu?
Ah, sawa, haina shida. Umeona baba? Mtakuja.
Bwana wewe, hata binadamu ana upele, hata ile fenesi lenyewe lina upele bwana. Nyinyi nini bwana?
Ah, nendeni bwana.
Nendeni ile kwani.
Hata gozi lina upele vile vile. Ulikuwa hujui, nenda jela utajua kama kuna upele hakuna. Afu jiangalie wewe.
Huyo mtamu kwenye ngumi, achana naye.
Wewe jiangalie. Usione sijala nitakunzingua.
Mtamu kwenye achana naye, mtamu sana kwenye
Nitakubutua sasa hivi mimi. Usitizie uone hapa mimi sijala nitakupigia na mimi umeona?
wewe, mtamu kwenye ngumi wewe, kwenye ngumi mtamu.
Nenda boya wewe.
Wewe twende bwana.
Na wale wake nimuone mtu anakuja pale. Unaletea manyono unajifanya wewe mkeli.
Achana na achana.
Rudi uone.
Ah, basi
Wewe na hata unakaa kaa kimya nini bwana, mimi nazingua.
bwana.
Wakinipiga je?
Mimi yule mwembamba na
Jiangalie sana. Sisi wenyewe tutapigana, tutapambana na tutashinda.
piga, tutapambana na tutashinda.
Msemo wa chama tu wewe.
Kidudu mtu.
Katikati yao.
Oh, sasa kama kuna mdudu hapo.
Hebu njoo kwanza.
Sasa huku tunaenda wapi kwanza?
Ni mwenyewe nashindwa hata kuelewa.
Maana naona toka asubuhi tunazunguka tu kama feni, hata sijielewi hapa. Au tumekanyaga mdudu?
Unajua ni nini mdogo wangu? Wala pumbavu sana wale. Hawatumii akili kwenye akili zao.
Sasa.
Siku zote lawama huwaga anapewa mtu mkubwa.
Na ndio maana kwenye mpira lawama zote anapewa refa.
Umeona eh? Sasa mimi kama refa katika familia hii.
Sawa sawa.
Baada ya bro kufa tu mimi nimechukua cheo, mimi ndo mkubwa sasa hivi. Naangaliwa mimi, lawama zote ninazo mimi hapa.
Sawa sawa.
Sasa shangazi ashatoa maagizo kwamba ile inatakiwa ipatikane. Sio vizuri. Hebu niambie mdogo wangu tunafanya nini? Tunafanya nini? Na wale wapumbavu ndo wameshazingua.
Na wale mabwana ndo hawaelewi kabisa. Hasa yule mfupi yule ana maneno machafu sana kama choo cha jela. Hasa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Achana na lile sonjera. Wewe hapa tuangalie cha msingi, tuko mimi na wewe. Sisi ndo ndugu hapo.
Sana sana.
Shauri vizuri. Hebu tujaribu kujadili, to think about us. Tuangalie kitu gani tunaweza tukakifanya kuweza shangazi sisi aweze kutuelewa kati yangu mimi na wewe.
Kwa hiyo hapa ndo tunapata nafasi ya kujipendekeza kwamba sisi tunaonekana ni watoto wema kwenye familia, jamii inayotuzunguka inaona kwamba sisi tunamjali yule pale, na ukiangalia kiundani kwamba sisi hili swala ndo linatuhusu.
Maanake sasa hivi tubaki mimi na wewe tu hapa. Sasa tujionyeshe sisi kama sisi tunaweza.
Na sisi ukiangalia kiundani, yani kiindipulesi, sisi ndo tunahusika kwa sababu sisi ndo baba mmoja mama mmoja, tumekaa mfuko mmoja
Ndiyo. Mama mmoja. Ndiyo mfuko.
wa uzazi.
Sisi ni mama mmoja baba mmoja. Mako mfuko ni hapa mfuko wa lambo.
Hatuwezi kuenea.
Uzazi sawa? Ah, kwa tuchangishane.
Sasa
Mchango lazima upatikane.
ndio.
Tupeleke pale kwa shangazi na hii ni kama inakopo nani inakopo kama one chance one go. Sisi ndio tuende tukaaminike pale.
Yaani hapa ndo nafasi ya kujipendekeza.
Ushaelewa vizuri eh? Ehe. Sasa jikungute kungute hapo na mimi najikunguta kunguta. Tuangalie jikungute hela. Mimi pata shilingi 10,000.
Sasa shingapi
10,000.
ya mchango? Mimi ni lazima bwana.
Lazima shemeji tumwangalie bwana. Sisi ndo ndugu zake sasa tuliobaki. Takiwa sisi tumwangalie.
Sasa shika.
Ila gani wanigee sasa hivi?
Si ya mchango?
Ndio shilingi 3,000. Wewe usinizingue bwana. Mimi natoa 10,000, wewe unatoaje shilingi 3,000?
Yaani hiyo 10,000 watu wametoa kwenye mchango.
Tunamtolea shemeji. Unabidi wewe utoe hapa shilingi 7,000 ili 10,000, tupeleke pale shilingi 20,000.
Sasa bwana sikia kitu kimoja. Sasa mimi leo nimetoka asubuhi, nimeamka katika mizunguko yangu, nimeenda katika kuvua sikupata uduvi. Chumu alikuwa zuri.
Chuma alikuwa nzuri. Wewe huwezi kukosa hela, usitake kunizungusha na vizuri. Jisachi, jisachi tena. Toa hela. Tutatia na makofi hapa, nitakutia mabao.
Sikia bwana mimi.
Alafu nitakutia mabao kweli, nakutia mabao. Jisachi vizuri, toa hela. Usitake kuninyamia 10,000 utoe shilingi 3,000. Unatumia akili, utumie akili.
Sasa wewe si unaona imebaki 200 hapa. Sasa hii 200 hapo itajazia nini? 2.
Lete 200.
Hii hapa itatusaidia baadaye kwenye mambo ya fegi.
Mimi napeleka simu chaji ujue. Wewe na wasiwasi, wewe unajua utakuwa kama upo kwenye kampani yangu eh.
Mimi nipo kwenye kampani yako. Cha msingi ambacho kitu ninachotaka kukwambia ni kwamba hebu ufanye kitu kimoja. Mimi wewe utanidai hiyo shilingi 7,000 ambayo inakuwa ni kama 700 hivi 1 shillings. Wewe mimi utanidai, mimi nitakulipa hiyo hela yako.
Bwana jiangalie.
Sasa mimi hapo kitu ambacho naona ili tuwe kitu kimoja, tusiwape watu faida. Mimi naona cha msingi mimi wewe utanidai hiyo shilingi 7,000 ambayo inakuwa ni kama 700 hivi 1 shillings. Wewe mimi utanidai, mimi nitakulipa hiyo hela yako.
Kuona nilipa lini?
Na mimi nitakulipa pindi tukiuza mali za marehemu kaka yetu, basi tunagawana. Tukigawana pale pale nakupa 7,000 yako, andika.
Uhakika.
Uhakika.
Haina shida, sitatenga nusu kwa nusu. Haya bana. Twende.
Sisi hatutakiwi kugombana. Mimi nakuwa kama tela.
Yaani wewe kama wewe ni mkia. Mimi ndo kichwa. Wewe mkia, mimi kichwa.
Kichwa yani cha kwenye gari.
Wewe tena. Odi.
Karibuni.
Asante. Shikamoo shangazi.
Marhaba.
Shikamoo shangazi.
Marhaba, karibuni.
Asante.
Maana mna bahati ndio nilikuwa nataka niondoke tena.
Unatoka na ngoma gani tena?
Nilikuwa naelekea kwa unajua tena mambo ya mikopo tena. Nilikuwa naenda kwa afisa mtendaji sasa hivi.
Ndio maana sasa wakati tupo njiani mimi mguu ulikuwa unaniwasha, nikaambia kwamba wewe bwana mguu ukiwa unawasha basi mwenyeji wako anamkuta. Naye kwa bahati nzuri ambaye alipofika pale kajikwaa. Nikasema lazima tumkute shangazi.
Basi ndio hivyo, mna bahati, karibuni.
Sasa na kweli tuna bahati, maana tunataka tuanze ujenzi. Ni hivi? Sisi tumefuata maagizo yale ambayo ulituachia shangazi. Niwaambie ndugu zangu, nimeweza kukaa nao ndugu zangu na kweli tumefanikisha hilo lengo. Ehe. Kwa hiyo tumeleta chochote kitu.
Kwa sababu kikifika mapema ni kwamba naye mwenyewe unapanga shughuli zako za nyumbani kujua maisha yanaendaje.
Haya ndio yale maagizo ambayo ulituagiza.
Kwa hiyo hii hela ndio ya nini?
Hivi hiyo. Yaani hiyo ni careless about shemeji yetu.
Hii 13,000.
13,000 kwa ajili ya kumsaidia shemeji.
Yaani careless ni kwamba ni mfumuko na ni mpangilio wa maisha ya binadamu katika maisha yake.
Jamani, nyinyi si mpo watu wanne. Ina maana hii pesa ndio watu wanne.
Shangazi ni hivi. Labda nikwambie tu ukweli, niwe straight.
Sasa
Sheila vizuri bwana. Hiyo hela shilingi 13,000 ni mimi pamoja na ndugu yangu hapo. Ushaelewa vizuri bwana. Wale ndugu zetu kule tumewafuata wamesema hivi, sisi hatuhusiki na mahusiano mazima pamoja kwa shemeji. Wametukatalia kabisa tena, wamesema sio nyinyi sio ndugu zenu. Sio ndugu zenu. Ndio maana mimi nikatoa shilingi 6,500 na ndugu yangu nikatoa 6,000.
na 500 13,000 taslim.
Kwa hiyo jumla yote ni shilingi 13,000 kamili o'clock.
Ina maana nyinyi mnakaa mnagombana kwa sababu ya hizi mali au?
Chengine kilichokuja kuniuzi mimi, yule bwana kauli yake anasema kwamba nyinyi hapo sio ndugu zetu, mama yenu alikuja na nyinyi hapo, kwa hiyo baba yetu kawakuta nyinyi ni sio familia moja na sisi hapa. Sasa nikasema kwa nini na tunatengana?
Wana roho mbaya sana wale.
Nyinyi mmeanza kugombana kwa sababu ya hizi mali tu, si ndio?
Yaani wale shangazi yani wamekataa kabisa. Kwanza wamesema oh, kwanza sisi hatufanani na nyinyi, sio kutujanga mkituangalia sisi mmoja kafanana na mama, mmoja kafanana na baba. Sio unaona baba alikuwa mrefu ndio maana huyu hapa ndugu yangu mrefu, yule mfupi ndo anaongea sana. Mimi hapa mfupi nimefanana na mama. Sisi tukasema sawa, haina shida, kama mtaki kutoa basi haina shida. Ila nyinyi hapo baba yetu kawakuta kwa mama yenu, nyinyi hamuhusiki na ndugu yetu. Sasa sijui mali, mali zimefanya nini mali, sasa tukaona mali.
Ina maana nyinyi mnakaa mnagombana kwa sababu ya hizi mali au?
Alafu nashangaa wakati mali ni zetu wao
Eti.
Mali zenu zinahusu nini nyinyi? Nyinyi zinahusu mali za kaka yenu? Zinahusu nini mali za kaka yenu? Hivyo nyinyi hamna haya eh? Hebu shika hela.
Ah, shangazi chukua bwana.
Kamata hela. Sikilizeni nikwambieni. Naomba muondoke sasa hivi katika nyumba yangu. Huyo Kizuka tangu akae hapa, tangu afe mume wake, mwaka mzima mpaka hapa tulipofikia. Nani alokuja kunisaidia?
si ndio leo sisi tumeleta huo msaada.
Nani kaja nyinyi kaendeni kugombana, kaendeni kugombana, lakini nakwambia ni hivi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama mimi nalifanya hili ni baya.
Basi huyu Kizuka atakula na ataishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nyinyi ndio mkaendelea kulumbana. Nyinyi watu gani msiokuwa na huruma nyinyi? Naomba nimtoke.
Continue.
Mali zinawahusu. Hivi hamna haya nyinyi eh?
Continue.
Wangapi wadau ziko kwa kapu. Yaani makao zaidi ya dagaa. Jamani, Mungu wewe. Yaani watu gani msiokuwa na huruma nyinyi jamani, eh? Yaani juzi tu hapa leo mnagombea mali za kaka yenu. Watu gani nyinyi? Yaani mimi na uchungu na kaka yangu. Leo mnakuja kuniambia hata kugombana kuhusu mali.
Aina hii Josie, Josie, today is a win for Liver Mars. Oh, Christmas Day. Mwezi wa 12 huo. Ah! Hii baskeli bwana hii. Ah.
Kaka Okwi.
Ah. Dogo wangu.
Safi kaka.
Unajua bwana, nilikuwa narekebisha kidogo hapa.
Aha. Sasa juzi tumerekebisha hii.
Ndio kama unavyosema nilirekebisha, na haya matairi unayoona ni mapya kabisa, lakini hawa macho madogo bwana wametuzidi akili kabisa. Nimetembea tembea na nini, pancha puf, hamna kitu.
Du.
Kwa hiyo sasa hapa kwenye nini hapa hii Metaveko hii. Metaveko hii bado kidogo inatusumbua sumbua.
Ma motaveko ndio.
Motaveko hii hapo kwenye hiyo hapo Motaveko. Hiyo hapa kwenye transformer kuko shwari kabisa.
Transformer?
Kwenye pedeli hapa.
Ah, pedali.
Bado kuzima hapa. Mbona umechoka choka hivi?
Ah, kaka. Huu ni mtihani tunakoelekea huku. Ni balaa.
Kwa nini sasa?
Maana toka juzi, jana hivi leo yani najisikia nimechoka choka, nimechoka choka. Sasa nakaa muda mwingine natafakari, nasema hao ndo mambo nyingine ya jamaa wale.
Ngoja nikwambie mdogo wangu, na ndo maana kaka yako niko hapa, niko tayari kukusaidia. Tatizo ni nini sasa?
Yaani nikiwa nimekaa hivi, muda mwingine naona kama nipo ndani ya dumu, afu mtu anafanya chuku chuku alitikisa hivi. Yaani naona kama kizunguzungu, kizunguzungu hivi kinazidi, kizungu kwa sana, kwa sana.
Au wewe unanificha kaka yako? Huenda zamani kipindi cha nyuma ulikuwa na rafiki zako wazungu na ndio maana unasikia kizunguzungu.
Sio wazungu bwana.
Kumbe nini unachonificha kaka yako?
Yaani kwamba kizunguzungu ninachozungumzia mimi ni kama vile dunia inazunguka hivi, kadri mimi nazunguka vile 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 na kwa yani inanizungusha hivi.
Ah, wewe unaonekana umechanganyikiwa.
Ewa, nimechanganyikiwa kutana na matukio kila siku ambayo yanatokea hapa.
Sasa tatizo nini nikusaidie wewe? Kipi hasa sasa mawazo wewe kinachokuchanganya?
Wewe hujui tena. Mimi nafikiri unifahamu vizuri kama kawaida yangu. Nimefikiria matukio jinsi yanavyokwenda, kila siku zinavyokwenda nikaona hapa natakiwa nifanye akili ya ziada. Nikatulia, nikatafakari, nikapata jibu kama kawaida yangu.
Nani sasa? Nani sasa? Unavyonionyesha hivi ni sawa sawa kama trafiki anaongoza magari, unanichanganya nitaiongoza vipi?
Wale hawa duanzi hawa.
Hawa. Hawa visokolo kwinyo.
Sasa kumbe nini sasa?
Kwa hiyo wewe una wazo gani jipya sasa?
Mimi kama kawaida yangu, sio nijua mimi mdogo wako. Nimekaa nikasema, mimi mapunda inabidi niwe makini jua hili. Nikatafakari, nikaskuti, nikapata jibu.
Jibu gani sasa? Oh. Wewe mdogo wangu una akili sana.
Ndio.
Na ndo maana wanasema akili ni nywele, kila mtu anazo zake. Mdogo wangu umebarikiwa akili.
Na nimefuga hizi nywele ila sisi uzito wote.
Mdogo wangu umebarikiwa. Au zina uzito nywele?
Hakuna uzito wote bwana.
Ah, mdogo wangu. Ah, mapunda we.
Mapunda we.
Okwiwe.
Okwiwe.
Chukua hiyo. Niache.
Nimekuacha.
Ah, mdogo wangu tunafanyaje sasa?
Twende, inaja kusubiri.
Mdogo wangu bwana wewe.
We, watu wengi wale.
Wewe bwana mipango.
Ndugu yangu anaweza akatuua watoto sote wazuri juu wake.
Wewe bwana mipango na mdogo wangu wewe. Ah, mimi si nikwambie nini.
Mimi darasa sijafika mbali.
Mulole kwege nie mwanangu nie kwege gwe.
Wewe mama wewe wewe ole mbuweni mama wewe kwege mama we mwanangu leo leo kwege mama we oye mama we kwe ah wama kolila mwe kwe kwe wabwela mwe mama we wa kwege mama wabwela we kwege mama wabwela we mama kwege kwege mama wabwela mama mama kwege mama mama we awela we mama mama wabwela we mama kwege hara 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 sema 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 sema.
Ulole ulembo uno mwanangu nie kwege gwe. Agwe kwege mwanangu gwe kwege gwe. Mwanangu gwe kwege gwe kwege. Aye mwanangu kwege kwege mwanangu nie mwanangu gwe kwege gwe. Wanaweza wano walongele gwe kwege gwe. Kwege kwege gwe mwanangu nie kwege gwe. Choro ndono ngele kwege kwege wageni gwe. Kwege longa gwe kwege nongele nie. Ambe nanga kwege gwe kwege nongele nie. Kwege kwege Bado mfikire hano. Ah, mbuli yenu mwega ngamara kabisa inoga.
Yani kama mmefika hapa mambo yenu safi kabisa.
Ah.
Mukolo wenu mwatano. Imi yenu imoja kachola.
Alikuwa sio mchoraji kaka.
Kwambia mlikuwa mmezaliwa si watano, lakini nyinyi mmebaki siji wanne.
Ah, Tawile, Tawile, Tawile.
Ondoka.
Bado wane mogombero ulisi.
Ah, Tawile.
Mweo wabili mweo wantengeni.
Yaani wawili nyinyi mmekusha kuacheni peke yenu. Ya kweli.
Haya, ah, Tawile, tusaidie babu.
Lakini mana mvikano kwege kalonga.
Bado kama mmefika hapa mambo yenu safi kabisa.
Ah, atusaidie.
Hata
Hano mopata vidawa.
hapa mtapata dawa.
Mogenda nzira manda.
Mtaenda kwenye njia panda.
Moimba kishimo kidogo.
Yaani mnachimba kishimo kidogo.
Kwa hiyo kishimo kile kiko kama cha fukufuku.
Kile kidogo dogo.
Chafu ulibaho.
Yaani unachukua njia panda. Yaani nitachota kidogo dawa hiyo.
Ingine
Tawile, Tawile.
Ndio.
Tawile, tawile.
Pole. Ingine ninaenda namwagia njia panda.
namwagia.
Ah, tutashukuru sana kwa kweli.
Mambo yatakuwa safi mbona?
Mimi nashukuru sana mwana.
No. Yaani mambo yatakuwa safi kabisa.
Wewe safi sana.
Mimi nakwambia mambo safi. Mnapewa.
Na ose mochola mwanza umoja sio kimache mbalimbali, lakini kwenye saa 7 saa 8 wandu ose pozi.
Yaani wote mtaenda safari moja, naondoka. Wanu wawasile yani.
Watu washalala.
Washalala.
Sawa sawa.
Dawa hii sasa ukaenda pale na kidogo, afu unamwagia kwenye njia panda panda mule. Basi ukaenda tena.
Ona vivi.
Tena mambo safi.
Tutashukuru. Sawa.
Tena wewe ndio vile vile. Maki wewe na huyu na vile vile wote nyinyi mmekuja pamoja. Wote tuna ndugu nyinyi. Naenda naye kwenye njia panda. Basi mambo yanaenda sawa. Usiwe mwoga. Dawa hiyo. Sio mwoga le.
Sawa. Iweke vizuri. Umesikia masharti?
Haya wazukuru zangu.
Dawa kabisa hiyo. Yaani mambo
Haya milomo ino zabuka tena. Nigalile mane choni.
Tony.
Mvele wenu nani mati vichumvi, sukari.
Mako ulole.
Haya geramu geramu.
Tunaanza na
Hewela hewela. Wana wanu wanu wanu. Wanu wanu.
Bila huyo.
Haya. Mwenda kuchola? Mwenda kuchola eh? Hani tushiriza. Haya basi mochola.
Hatuendi kuchola.
Kuchola yani.
Kuondoka.
Wanakwenda. Nendeni hivyo hivyo kidogo kidogo. Mimi nimesema nyewe. Mambo yenu yatakuwa safi tu.
Ambe walole wana wanu mochola wanu.
Ochola mwe mama, ayalo, ate mama, ayale, ochola mwe mama we, obwela wana oye, salama we, we, mama yangu we,
Wana wavike salama we mwana we. Mungu ajalie olonda we wa. Wana wochola wavike salama gwe. Banzile vino gwe wambe wavipake. Wege tena walonge babu hongea.
ongea mwe,
Hongea babu hongea.
ongea mwe, aya, ongea mama, ongea we.
Kibamba na mpenzi wangu kibamba, kibamba na mpenzi wangu kibembe. Niambie mama, mbona umekaa hapo? Ah, na furaha nakwambia. Ah, wewe yake. Nimeona nyota ajabu. Ngine tunapita tu. Mama wewe.
Wewe. Wewe bwana wewe njoo. Mimi ndugu yako njoo.
Watu tunasuana wewe.
Njoo usikie kilichosababisha mpaka nikawashtua. Njoo huku.
Shemeji nini?
Aise. Yaani kweli dunia sio mbaya, bali walimwengu ndio wabaya. Yaani kitu ambacho nimekiona huko leo ndo naamini kwamba dunia sio mbaya, bali walimwengu ndio wabaya.
Yaani unajua kabisa mimi sasa hivi kakako ni mnene. Nimeshakuwa kama na mafuta mengi. Sasa wewe unanichanganya mimi unapokuja hivi spidi kama hivi, mimi najua labda kibwengo au kidudu mtu kimekurupuka huko kimekuja hapa. Nini zaidi? Hebu dadavua.
Yaani mimi leo ndo nimeamini. Mimi nimefika nyumbani kwangu kabisa uwanjani mchana huu nimekuta wizard.
Wizard. Wizard si ni ile taa za kuwasha kwenye gari mbili zile.
Hizo sio wizard bwana.
Zile hazard.
Hizo ni hazard. Mimi nimefika pale kabisa nimekuta nimemuona mtu mfupi. Nikajitu kafupi, ule ni uchawi.
Ha!
Nimeuona uchawi kabisa, nikamuona kajitu kafupi. Sasa wakati naangalia vizuri, nilipokuja kugundua kwamba ule ni uchawi, nikaangalia nikaona kabisa kuwa yule ni paka, alafu nyuma ana kichwa cha jogoo.
Ni wale wale hao. Na ninapokuambia wamezamilia. Wamezamilia, haiwezekani uchawi wewe kukuletea. Siku zote mbona vionekani vitu kama hivi.
Na utaonaje uchawi mchana? Itakuwaje uone uchawi mchana?
Sasa nakwambiaje? Wao wamezamilia. Sisi twende kinoma noma tunawavaa. Alafu twende sasa tutafanya nini kitu gani? Twenzetu.
Mume wangu wapi sasa?
Haya kuhusu kama la P Sijachuja Kotinyo mwite
nakuja kasi Sister P. sijachuja nite Kotinyo jaja jaja.
Wewe umeona wapi?
Sijawahi kuona. Umeona wapi wewe paka na kichwa cha jogoo?
Hapa kuna wizi kweli hapa kijijini. Sio kaniibia viatu vyangu, mume wangu kaninunulia hivi natokea hivi.
Baba acha.
Najua kuchoka. Hivi wewe ulioga kabisa wewe? Tulivyoenda kule. Una chumvi chumvi bado.
Chumvi ipo.
Baadaye tukimaliza hapa uoge, sawa?
Sawa.
Dawa ziko wapi hizi? Usipoteze bwana, wewe waganga unawajua ujue.
Okay, ipo.
Usipoteze bwana dawa. Unazo eh? Ehe, umeona hizo eh?
Nitapotezaje?
Wewe. Unakumbuka masharti ni mida gani?
Ni mida kuanzia saa 7 kwenda saa 8 usiku.
Ehe, sasa hizo tunaenda kufikia njia panda kama alivyosema bwana mkubwa, njia zilizokaa hivi.
Sio hivyo.
Hivi.
Hivi.
Mikono yangu mimi simepinda zilizokaa hivi. Umeshanielewa?
Njia panda.
Nyingine kwenye kaburi. Yaani tuulizie ulizie hapa mtu kama alikufa leo mfano yaani kafa leo kazikwa kesho yake.
Tutaenda kufikia.
Yaani kama baada ya siku mbili. Ndio tunaenda kufikia huko kwenye kishimo kama cha fukufuku.
Hapo nimekupata.
Ushanipata?
Bado nakumbuka vizuri.
Umeona eh? Soka. Yeah. Oh yeah. Asante kwa kunikuna. All right, hallelujah. Good. Asante.
Naona mnapodumisha uchawi
Nikune vizuri.
Sio kukunana, mnaona mnapodumisha uchawi huyu ameshika nini?
Sasa acha ya fimbo, sasa acha fimbo.
Mlikuwa mnaona nini?
Fanya vipi bwana?
Umeona mambo, umeona?
Umeona nyinyi ni vigagula, ni vigagu.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja kwanza mdogo wangu mwambie. Wewe Coutinho, ina maana tunavyoishi siku zote. Hujui kama mimi ndugu yako mimi na ngili, wewe hujui?
Wewe una ngili wapi na wapi? Wewe sasa kutongopea huyo ngili atoke Mikumi Serengeti, apite vijiji vingapi mpaka aje katika kijiji chetu hiki? Na kama ni dawa zako wewe kweli za ngili, kwa nini azishike huyu?
Sasa huyu si mgonjwa anaenda kumnunua.
Huyu ndo nilimtuma mimi aende kule kwa Masai.
Nyinyi ni vigagu, nyinyi ni
Unaamini mimi maneno yangu niliyokuambia? Unaamini maneno yangu?
na kuamini mdogo wangu moja kwa moja. Nyinyi sasa hatua mliofikia ni mbaya ya kutaka kuuana. Nyinyi ni wachawi.
Anamjua mchawi mwenzie na yeye mchawi.
Na yeye mchawi.
Wewe umenionaje mimi?
Mimi sio mchawi, mimi mganga.
Tangia lini?
Wewe, mimi nimepewa mikoba na familia. Ina maana alipewa mikoba na familia mjui nani nyinyi?
Wewe.
Na ushaelewa? Na ushakuna mimi navaa suruali? Sasa unatakiwa upate jibu. Kila siku nakuangalia.
Labda kama una kitenesi umekificha. Kama mnataka hivyo sasa tunaweza na
Kwa hiyo mnaanzisha
Ananikata ziwa.
wewe
Ananikata ziwa.
hapo hapo.
Ananikata ziwa.
Usimnyape. Njoo nishaondoka na nyama. Njoo nishaondoka na nyama.
Kungata ziwa.
Nishaondoka na nyama. Nimepata nyama. Nyama ya binadamu ni chumvi tena.
Sema.
Mnajua nyie ni wabaya.
Ni wabaya, ni wabaya sana.
Oh, ni wabaya, ni wabaya mama.
Mapunda we.
Mapunda we.
Okwiwe.
Okwiwe. Niache.
Nimekuacha.
Coutinho Jaja ni watoto wa baba mmoja.
Jaja, ni watoto wa baba mmoja. Rest in peace my brother.
Ta continue.
Aluta continua.
Mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea.
Tukutane uwanja wa vita.
Tukutane uwanja wa vita.
Nibebe nami nikuonyeshe penzi la kukupa. Kama tapo. Dogo wangu, mimi nikukwambia nakupenda wewe. Kwa kukuonyesha ujasiri wangu sikushiki. Huu ni utaalamu. Sikushiki nakubeba.
Sasa hapa mdogo wangu, wale ndio ukisikia kusema wanasema kwamba kumkoma nyani jiradi.
Jiradi.
Wale habari yao washaipata.
Sasa.
Wanamuziki wenyewe washaimba kabisa. Ha habari ndio hiyo.
Ha, habari ndo hiyo.
Ha habari ndio hiyo, wataenda kuwasimulia.
Ha, habari ndo hiyo.
Kikubwa cha msingi, wewe ukishafika pale nyumbani kwenye yale uchawi wao mazagazaga yao ambao wamemwaga pale, wewe pale piga ndogo.
Au kama vipi nikiona gozigozi napiga hata kubwa.
Ehe, unakuwa unazimisha kila kitu.
Na viliga viliga na uchawi hauendi kwa mentali.
Wewe umezima kila kitu. Sleep tight. Unaumiza.
Basi. Kaniagia.
Ah, kweli.
Umetoka wapi?
Wewe kwani una mimi nimetoka wapi?
Basi za huko ulikotoka.
Haya kuhusu.
Mume wangu.
Haya kuhusu.
Hivi kwa nini mume wangu hataki kuniambia ukweli kuhusu hili? Hivi mimi nina kasoro gani lakini? Hata sio mume wangu bwana. Wewe mume wangu. Hivi mume wangu mimi si mkeo kweli kabisa ndoa. Maisha gani unanifanyia haya? Mimi ni mkeo ndike kila kitu mimi nijue cha humu ndani, lakini kila siku naona uchawi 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 uchawi. Wao hayanusu hayanusu. Maisha gani haya? Iko siku anakuja kuniua humu ndani. Kwani tutafanyana hivyo mume wangu? Nimechoka sasa, mimi nimechoka. Mume wangu mimi nimechoka.
Unajua brother wako nashindwa kukuelewa kabisa. Katika siku ambazo umeniudhi, siku ambazo umenidhalilisha ni siku ya leo. Inakuwa vipi adui anashtukia sisi mbinu yetu? Inafikia wakati tunapanga jambo mimi na wewe. Nimekaa kwa utaratibu sikioni nimekunongoneza bwana, kuna hili kuna hili. Tufanye hivi tukiwa peke yetu sisi wawili. Tunatoka njiani mpaka kule sehemu tunafika, tunafanya mambo yetu fresh tayari. Tunakuja huku mtu anakuja anaona. Au ulichepuka njiani ukaenda kuwapigia simu wale wajinga.
Nisikilize mdogo wangu. Mimi siwezi nikafanya hivyo. Au mdogo wangu unaota? Unaota mdogo wangu? Hebu amka kama unaota. Wake up, wake up.
Niko macho mimi sijalala brother. Nakwambia kitu ambacho kipo real, kitu ambacho cha ukweli. Inafikia wakati ghafla tunazungumza pale, nimeshika mkono unatokea ghafla, unaona tukio lilivyokuwa jinsi, unaona wenyewe live pale bila chenga. Nimeshika dawa hivi nafanya hivi, wanakuja unaiona wale. Walikuwa wapi? Ina maana uliwapigia simu wafike hapa.
Hebu nisikilize mdogo wangu bwana. Wale hiyo ni mipango ya Mungu tu. Wale wamekuja wametukuta pale. Hebu jifikirie wewe mwenyewe. Tumetoka hapa mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka kwa mganga. Tumerudi hapa. Haya mimi nimepata muda gani huo mimi kuongea na wale au kuambia?
Sasa kama wewe ulichepuka ukawapigia simu nitajuaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini inakuwa kama hivyo? Ghafla nao wanakuja wanaingia pale, kwa sababu gani inakuwa kama hivyo?
Kelele. Unanikaripia? Ina maana unanikaripia mimi? Unanikaripia mimi kakako? Mapunda. Oh shit. Mapunda unanikaripia mimi kakako? Hujui kama mimi ni kakako? Hujui mimi ni kama mama yako Mapunda? Eh?
Mapunda, haiwezekani wewe ukawa unanikaribia mimi, unanivunjia mimi heshima. Kunifanyia hivi Mapunda, mimi ni kama unaninyanyasa. Unanikaribia mimi. Mapunda, unaweza ukaninyanyasa mimi. Mapunda, unaninyanyasa, unafikia hatua unaninyanyasa mimi kakako. Sasa nataka kukwambia Mapunda. Nisikie Mapunda ninachotaka kukwambia. Mimi kama kakako, kuanzia leo hii mimi naongea kama kaka. Yeah, I am brother. Naongea kwa sasa kila mtu awe kimpango wake Mapunda. Kila mtu awe kimpango wake.
Usiseme hivyo kaka. Wewe ndo kaka yangu wa pekee.
Wote mbali chia usishike.
Kaka, siku zote Mapunda bila okwe ni sawa na bure tu. Mimi nakutegemea kaka.
Kwa nini unidharau mimi?
Hapana, ilikuwa ni jazba. Wameshagundua sisi njia yetu kaka. Naomba unisamehe. Nimekukosea kaka. Nisamehe.
Mimi nakwambia utoambulia hata kijiko katika mgao.
Nimekiri sirudi tena. Kaka. Nisamehe.
Kwa nini nyanyasa mimi Mapunda? Kosa langu nini mimi Mapunda baba? Kosa langu nini Mapunda baba? Kama labda mimi na tofauti na wengine niambie baba. Mimi ni kaka yako Mapunda. Mimi ni kama mama yako Mapunda bibi.
Naomba unisamehe.
Ah, oh Mungu we.
Nisamehe.
Oh, my God.
Nisamehe kaka.
Mdogo wangu, ila ninachohitaji kukwambia, kuanzia leo vita bado inaendelea. Sawa?
Sawa, nitasimama imara.
Right. Give me hug, man. Asante, namkumbuka sana baba. Namkumbuka sana baba. Sikia. Nahitaji kuchemshwa maji ya moto. Kanichemshie maji ya moto.
Sawa.
Asante sana Yesu. Asante sana Mungu. Japo mdogo wangu alinikana mara tatu kabla jogoo hajawika, lakini nimemsamehe. Asante Baba. Yeah.
Usiulambe mwiko.
Mke wangu. Mama yangu mama.
Kuna nini huko? Mungu wangu.
Niletee maji.
Maji? Ah. Mume wangu umepatwa na nini huko tena jamani? Jamani? Mume wangu. Ah.
Hapo.
Tatizo gani tena haya? Kweli ndoa. Nini tena?
Ah.
Ah. Nanishtua nini huku?
Safi. Mke wangu. Hii inaitwa fantastic ball.
Unapata na nini lakini mume wangu?
Naona toka mimi na kijinga cha moto.
Sasa mume wangu hivyo unabinukaje lakini unakaeje hivyo sasa?
Nayazuia. Nayazuia nikisema nisimame anashuka. Yaani hapa nayazuia na block hapo nayapiga pini password ili asiweze kushuka.
Hey.
Kwa hivyo ulivyokaa
Hodi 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 huko.
Hapa raha kidogo.
karibu shemeji.
Vipi tena?
Baba. Yaani unavyoona hapa tilipo mchanga tilipo kokoto.
Una maana gani?
Yaani shemeji yangu, mume wangu tokea jana jamani ni anaarisha jamani. Yaani unajua mpaka nimechoka. Yaani ninavyomuona hapa sijui hata kama tumbo lake anafanya kazi.
Yaani kwa maana hiyo wewe bwana unaendesha.
Naendesha baba hatari.
Sasa wewe unaendeshaje bila leseni?
Mkokoteni tu utakuwa huna hata breki huo.
Mume wangu basi shuka hivyo unaumia.
Baba, basi baba nishushe baba tatu.
Ukishuka atakuwa hayashuki. Shuka taratibu.
Shikieni hapo hivyo. Mama.
Pole sana.
Mama. Wale.
Yaani kama nimeka kijinga cha moto nachemka.
Acha bwana.
Hatari.
Mume wangu.
Sasa hapa mimi naanza kupata kitu sasa. Unajua mimi ndo nataka kuhakikisha kwamba ujue kuwa mimi nina walimu.
Anajua wewe walimu unao wengi sana, yule mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi, mwalimu wa Kiswahili, mwalimu wa hisabati, wote wale bado marafiki zako mpaka leo.
Yani simaanishi walimu wao. Namaanisha kwamba walimu mimi katika kichwa changu kwa nina masharifu.
Masharifu.
Ehe. Yaani humo katika kichwa hiki kuna jini Kitana, jini Cheketu, kuna jini Kabula, Shumileta, Predato.
Ndio. Ndio.
Mnaongea nini hapa nyie?
Haya kuhusu bana wewe, si utulie, si hapa tunapanga wanaume.
Ushaelewa bwana, ndio maana nikasema kwamba mimi nina masharifu.
Sharifu shamba.
Ehe, sio hao.
Si sharifu?
Yaani nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mimi mwenzako ili jambo usiku nimelala kabisa nikaliota.
Kama mahindi.
Sio kama mahindi. Yaani nimeoteshwa.
Na mbolea. Sasa.
Ehe, sasa wakati nimelala usiku nimeona kabisa kwamba yule kidudu mtu kaja. Huku kashika vocha, huku kashika simu.
Ndio.
Sasa hapo naanza kupata neno. Wale wale.
Ndio, kwa sababu mimi kila nikishusha mzigo naona kabisa ni kuna harufu yao.
Sasa mimi huyo huyo kidudu mtu. Mimi kitu ninachotaka kukwambia na ninachoenda kukifanya, nikitema mate hapa sasa hivi, nikiyatema chini kabla hayajakauka mimi tayari nisharudi na jibu ushalipata.
Sasa wewe hapo ndio uko fiti kali kitu unataka ujumuike.
Ndio wao wao wale wale, mimi nimeona hili jambo.
Wewe sasa cheki sasa, cheki sasa. Cheki.
Sasa mimi nasemaje? Wewe niachie mimi hili swala, mimi siwezi kulifumbia macho.
Shemeji, sasa mbona unaondoka?
Haiwezekani watuchezee sisi kiasi hichi.
Mwache aende.
Ni wale wale bwana Kotino.
Mwache aende. Ndio bwana, jaja. Fanya kweli.
Haya. Wewe utapata majibu.
Sawa sawa.
Mume wangu.
Ndio.
Mimi si mkeo. Unanipenda kweli mimi mkeo?
Ndio wewe mke wangu.
Naomba uniambie ukweli, kitu hichi au wakina wale wale ni wakina nani? Kwa sababu humu ndani nishachoka na habari hizo. Wale wale sijui. Akija tu shemeji ndo story. Wale wale sijui. Unamaanisha nini? Na huyo wale wale ni wakina nani hao ambao mimi siwajui kila siku?
Wale wale.
Ehe.
Wewe mke wangu ukitaka kujua wale wale nenda mjini Dar es Salaam. Panda daladala. Yule anaingia kikaa pale kwenye kiti cha mwanafunzi ndo wale wale. Akidaiwa tu hivi utasikia wale wale. Ndio huyo wale wale tunamzungumzia hapa.
Ila amini ipo siku nitajua wa ukweli wa wale wale. Na endapo nitajua mume wangu, endapo nitajua.
Napokuambia wale wale mataja wewe haikuhusu, nimekwambia.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Ninyanyue bwana niingize ndani.
Mimi nataka nikupeleke hospitali. Unafikiri hiyo hali utakaa nayo mpaka lini? Jana usiku nimekwambia nikutengeneze mwarobaini hutaki. Basi nikupeleke hospitali ukatibiwe mume wangu.
Sawa basi sasa utanipeleka hivi hivi. Ule
Unaenda wapi mume wangu?
niwekee na maji.
Twende kwanza.
Ehe, okwi. Afadhali nimekuona. Huu mguu unaoona ulikuwa unakuja kwenu kwa mambo yenu mnaomfanyia ndugu yangu. Haiwezekani. Mnakuwa watu wanyama kiasi hicho, mmemfanya nini ndugu yangu?
Sasa unajua mimi sijui kusoma gazeti, nimekukabidhi wewe. Unaweza ukaongea.
Sasa ndo nakwambia ndugu yangu anaumwa toka jana. Usiku wa kuamkia leo hakulala kabisa, anaendesha. Anaendesha kama bata, anahara. Usiku kucha anakwenda chooni. Mmemfanya nini?
Tumemfanya nini sasa?
Nyinyi ndo mnajua mmemfanya nini.
Kwa ina maana anaumwa.
Anaumwa na bila shaka ni nyinyi ndo mnahusika na kuumwa kwake. Na mimi siwezi kulikubalia hili jambo. Siwezi kulifumbia macho. Nyinyi ni watu wabaya kiasi gani?
Tumefanya nini sisi?
Mmemroga.
Mmemroga ndugu yangu, imefikia hatua mpaka mmeingia katika mambo ya kishirikina, mmemroga. Yaani jana kaarisha mpaka imefikia hatua kwenda chooni hawezi, nimemwekea mrija. Umeanzia chumbani mpaka toilet.
Kama umemwekea mrija kweli anaumwa.
Anaumwa na nyinyi ndo wachawi. Sasa mimi ninachotaka kusema, mama yangu mzazi, mama yangu mzazi. Ah!
Pole sana.
Unaona sasa mpaka nimejing'ata. Mimi ndo ninachokitaka hicho, umwambie apone, mumponeshe ndugu yangu. Na Mungu mwenyewe anasikia kilio hichi. Baba wewe, baba wa mbinguni, unaona kabisa sisi waja wako tunavyonyanyaswa, wanatuonea, wameturoga.
Sasa baba, ukisema mambo ya Mungu, mimi Mungu ataniona wapi na ufupi ndugu yangu?
Ah, kwa hiyo unanijibu mimi jeuri. Sasa nakwambia hivi, wewe jiulize, mimi hapa jaja na yule continue, wewe hujui sisi vitovu vyetu vimezikwa wapi. Wewe unatuonaona tu.
Sasa baba, ukisema vitovu vyenu vimezikwa wapi, mimi mwenyewe nimezaliwa Kisarawe, kitovu changu kimetupwa Msangangongele, ndio maana mimi ukiniona na shepu ya ngoma.
Ah, wewe una shepu ya ngoma unanijibu mimi upumbavu. Sasa ninachokwambia kabisa, haya maneno hayaendi bure, na umwambie ndugu yako, mguu huu nikitoka hapa, nasisitiza nikifika nyumbani nikute kaka yangu amepona. Na cha mwisho ninachokwambia, hata simu ina pini, lakini pini yake huwezi kufungia nepi. Pumbavu.
Aisee. Kahawa huwezi ukaitia sukari ndugu yangu. Ukiitia sukari kahawa utaharibu ladha.
Na utakuwa una akili.
Haleluya.
We kidudu mtu wewe, kifutu wewe. Mbuzi wewe. Mbuzi wa albadili mkubwa wewe.
Najua uko.
Odi wenyewe. Shem. Kotinyo. Oho, mtu anaumwa. Odi. Wewe wenyewe. Ameenda wapi sasa? Wewe Kotinyo. Shemu. Oh,
Jaja.
Karibu shemeji.
Asante sana. Huu mguu umetoka huko juu kwa juu.
Sema jeje hajakukuta hivyo.
Karibu bwana.
Naona bila shaka uko fiti kalikiti. Umeamini maneno yangu kwamba nilikwambia mimi natema mate chini kabla hayajakauka, we tayari utakuwa ushapona. Na kweli nimefika pale, nimekutana naye show kwa show hivi. Usinibinye kijicho, nimempa makavu live. Nimewambia kwamba wale wale michezo yenu tunaijua, yule bwana anaumwa, kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kukifanya apone. Sikosei, mimi sikosei. Mimi ninachokwambia kwamba wanasema kwamba mchawi mpe mwanao akulelee. Na kweli ndio kitu nilichokifanya. Narudi wewe uko safi. Ndio ujue kwamba mimi ndugu yako mimi kiboko. Mimi hapa mimi kiboko.
Eh?
Kiboko.
Mdogo wangu. Usijite kiboko yule mnyama mwenye makalio makubwa anakaa kwenye maji bwana. Wewe ni jaja, jaja shupavu dume la mbegu.
Ah, ndio mimi hapa ni jaja. Dume la mbegu shupavu mimi. Jaja ndio.
Mume wangu, shemeji, mna ajenda gani mnayoongea hapa nyewe?
Jaja.
Alikwambia mume wangu mimi kalogwa nani?
Nashangaa.
Sikia nikwambie. Mume wangu mimi ni mbishi mbishi kupita maelekezo. Huwa anapenda kula vipolo. Umeelewa?
Ah.
Vile alivyokuwa anaala ni alikula kande za juzi zenye siku 3. Umeelewa? Ndio maana akawa anaala muda wote. Unaona huu mguu mpaka nimefikia hapa, nimemtoa hospitali huyu, unajua? Kapewa dawa. Kamezea huko, ndio maana umeona amekuja saizi mstaarabu hivyo, anakuja. Lakini jeuri yake yote ni kula vitu vyake yani oza, yani ya siku nyingi mbishi. Nikimwambia basi hivi vimelala tutupe. Oh, maisha magumu tutatupaje? Ndio aliyemponza haya mume wangu. Sikieni niwaambieni, hapa hakuna aliyelogwa, mnaelewa?
Ah.
Nimegundua kitu. Nyenye ni wachawi. Nyenye ni wachawi. Sasa endeleeni. Shemeji, mimi naenda kupika.
Unaona sasa. Unaona sasa.
Unajagana kuongea maneno yote haya, uchawi umetoka wapi?
Sasa wewe kumbe unaumwa, mbona usemi?
Sasa wewe asubuhi umeona mimi pale ninavyoumwa? Sijakwambia na maana wewe hujaona. Hata kama kusoma hujui, hata kuandika pia hujui hivi na macho kuandika kuona.
Ah. Sasa mimi ningejuaje kwa wewe mgonjwa?
Mimi nimepata ugonjwa wa kuchafuka wa tumbo, nimekula makande juzi usiku. Ndio mambo akabadilika namna hiyo.
Ah.
Tumeenda hospitali pale wamepima pima na vipimo vyao, ikaonekana kabisa kwamba na ugonjwa wa Ebola. Ebola nani huu? Ni
So Ebola bwana, ugonjwa ambao unasababisha mambo ya tumbo unaitwa waterproof.
sio waterproof bana.
Ah.
Nini?
Typhoid, typhoid.
Typhoid hiyo, typhoid. Ndio hiyo wameangalia pale kwenye vipimo vyao, kwenye nini?
Vipoje?
Darubini. Wamepima kwenye darubini pale ndio wakaona kama nina vijidudu vya nani vya typhoid. Kwa sababu ule mzigo wenyewe uliniambia nipeleke kwenye kibiliti.
Yeah.
Nilipeka kwenye kibiriti ndo kawa napimia humo.
Du. Mzigo umepimwa kwenye kibiriti.
Wamenipiga na sindano moja, bonge la sindano kama unamchoma ng'ombe.
Mapunda mdogo wangu.
Maneno umeyasikia ajaje hayo.
Nimeyasikia mdogo wangu.
Huu ni mtihani ujue. Lakini nikufahamishe kitu kimoja. Unajua siku zote hauwezi kutembea na kibatari baharini, lazima kitazimika.
Maneno kuntu hayo. Unajua hilo mimi nakufahamu kabisa. Unajua siku zote ukitaka kujua utamu wa konzi usijipige mwenyewe. Mtafute mtu akukate konzi ndio utajua utamu wake. Naam, nashukuru kwa hilo. Unajua hawa vijana hawa kwa nini wajishuku wao sisi tunawaloga? Kwa nini?
Unajua brother, wakati mwingine hata kwenye vita adui yako mara nyingi anakuwa anafanya vitekniki fulani hivi wapate kukudhoofisha kihali ili wakupige kitu. Tuwe na umakini.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana sasa hapa nakupata vizuri kuwa hawa wanataka kama kutulainisha hivi, tukilegea watupige bomu.
Umenielewa vizuri sasa. Hapo umenielewa vizuri
Kwa hiyo mdogo wangu, mimi nataka nikwambie jambo moja. Unajua mimi ni mkubwa sana, nimedumaa. Tunatakiwa sisi ujue tuwe makini sana. Mimi sikufichi, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda hivi mbele huko, tukichekea hawa watakuja kutuumiza.
sana. Lakini brother, sisi ni wakubwa.
Ndio.
Sisi ni wakubwa. Yaani sisi ni ncha ya sindano, kamwe hatupigwi konzi.
Utaumia mwenyewe.
Oh.
Mdogo wangu we, Mapunda we.
Mapunda.
Okwi we.
Okwiwe.
Niache mie. Mdogo wangu una akili sana.
Yeah. Unanikubali?
Sasa tunafanyaje kuhusu swala hili? Mimi nakutegemea wewe kwa sababu mdogo wangu una akili.
Nimepata wazo.
Naam, yes.
Nimepata wazo.
Ubarikiwe.
Hapa cha kufanya, tufanye kitu kimoja. Tunje kwa Sterling mwenyewe kule.
Sterling nani?
Kwa shangazi. Hilo ndo kila kitu. Tunampanga, tunamsuka vizuri. Tunamsuka vizuri. Akishakaa vizuri shangazi, lazima atawachukia wale. Akiwachukia sasa, tunasomba mali kwa ulaini kabisa.
Na sisi shangazi ndo anatupenda.
Sasa
Kwa twende tukamnyenge nyenge shangazi, lazima ataingia line.
mbona akiingia laini sasa mzee? Nda.
Mdogo wangu we, Mapunda we. Alofanana na mama.
Na.
Mapunda we. Tuelekee sisi. Mdogo wangu bwana.
Baba yako wakati mwingine mimi kitoka kitu akawa ni dharau dharau, hiyo kwa msingi.
Umebarikiwa nywele bwana.
Wale watoto ndio.
Kuelewa. Ndio maana vijana wanakuambia ushangai mzungu mweupe lakini ana kivuli cheusi. Kwa hiyo
Sawa.
Tena ni mchango wa watu wawili. Jamani. Hivi ni binadamu kweli mnaofanya? Ni watu gani nyinyi msiokuwa na huruma? Au hamjui kama kuna mvua kwenye mvua? Naongea na nyinyi.
bwana, nilimwaga nakutegemea wewe, una akili. Shangazi, unajua hapa kuna jambo moja. Siku zote mvua ikinyesha huwezi wewe ukaoga na kopo, lazima utajipotezea ladha ya kuoga. Unajua kuna vitu vingine shangazi vinauma kwenye moyo. Mimi leo lazima niviongee, lazima niviweke hadharani. Unanielewa sijui shangazi? Kwa sababu hao wenzetu wanataka kututoa sisi kama wanataka kututoa akili vile, kama kututenga, na sisi hii haliwezi kukubali kwa sababu wetu wenzetu hao wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, sisi tumechangia mama, wao wanataka sisi kututenga. Hiyo shangazi hatuwezi kukubali. Na labda nikwambie jambo moja, sisi kuchukiana, kama umesikia taarifa, sisi tunachukiana kweli ujue. Yaani sisi tunachukiana kweli, yaani sisi kama chui na paka. Kama chui na paka sisi. Sasa tuwezi kukubali, kwa nini watutenge, kwa nini watunyanyase? Hii haliwezekani. Na kikubwa hapa sisi tunagombania mali. Kwa nini wao shangazi wazidi mali, wao wakina nani? Hii mali nataka sisi tugane sawa kwa sawa. Umeshanielewa shangazi? Hivyo shangazi na kuingia akilini eti sisi wanako sisi tukose mali. Shangazi bwana. Vitu vingine vya ajabu hivi. Yaani sisi watoto wako sisi tukose mali sisi, wewe uangalie. Mali yetu tugane sawa, unalionaje shangazi? Wewe shangazi. Wewe tukose mali.
Mwanangu, unasikitisha sana.
Hivi nyinyi watu gani msiokuwa na huruma? Mnakaa mnawaza mali. Baada mkaa waze msiba wa kaka yenu. Ni binadamu gani nyinyi? Mmenisikitisha. Hivi ni watu gani nyinyi? Eh? Yaani msikae mkafikiria kuna kizuka, kuna msiba. Mnakaa mnawaza mali. Eh? Kwanza sasa hivi mimi na nyinyi ni maadui wakubwa. Na wale wenzangu ni maadui. Nimesema sitaki hata kuwaona katika nyumba yangu.
Tatizo shangazi, wale tamaa inawazunguka.
Naam.
Inawazunguka.
Ngoja nikwambie jambo moja shangazi, ujue. Wale pale watoto sisi hawezi kutudharau, wale watoto wadogo ujue. Wale mimi na elimu kubwa kuliko wale. Unajua mimi na elimu, mimi nimesoma ujue. Wale watoto wale darasa la 4. Wale mimi nimewazidi elimu. Umeshanielewa? Mimi na la 7. Standard elimu mimi.
Hivi sio kwa kugombea mali leo hii. Hamkai mkafikiria msiba uliotokea kaka yenu. Hamkai mkafikiria uchungu. Leo mnakaa mnagombea mali kweli jamani.
Hawana akili kabisa shangazi wale.
Shangazi, sisi tunataka kututoa akili.
Nimesema hivi nyinyi na wale wote ni maadui kwangu. Tena mmeanzisha vita kali. Mmenielewa? Naomba mwinuke.
Shangazi, unajua tatizo kubwa.
Naomba mwinuke.
Sasa usikweni hapa kosa tatizo liko wapi?
Tatizo ni wao shangazi, wanataka sisi watuzidi wakati sote ni familia moja shangazi.
Nimesema hivi, naomba mwinuke. Sawa?
Hili ndio tatizo kubwa.
Nyinyi wote ni washenzi, wote ni tokeni nimesema.
Unatutenga shangazi. Unakuwa kama unatuhukumu bwana.
Na kutengeni kitu gani? Nimesema ondokeni.
Sasa twende wapi akati hapa nyumbani?
Hivi nyinyi watu gani msiosikia? Mnanielewa mnielewi?
Sio kutuelewa. Sisi vitu vingine tunakuwa tunafanya.
Watu hamna hata binadamu. Hamkai mkafikiria msiba, mnafikiria mnakaa mnawaza mali. Mali zinasaidia nini? Nimesema
Wale.
Mimi nani?
Ni mke wangu.
Pole sana na kazi mume wangu.
Asante. Niambie Hadija wangu.
Shwari.
Nilikuwa na prune kidogo hii migomba. Naona ni mbegu nzuri sana eh.
Itakuwa ni vizuri kwa sababu naona migomba inavyozaa. Hebu angalia imezaa hii.
Kweli kabisa.
Ni vizuri tukipanda, yani ile shamba jipya, tukipanda migomba shamba zima, yani itapendeza sana.
Mbegu hii lakini au sio? Okay, umepika nini?
Nimekuandalia chakula kizuri mume wangu, ila si vizuri kukwambia hapa, nataka ndo kajionee mwenyewe.
Sawa. Hadija wangu.
Oh.
Najivunia sana kuwa na wewe.
Hata mimi mume wangu.
Nakwambia kitu Hadija. Kweli mimi nilikuwa niko vizuri tu kimaisha, lakini baada ya kuwa na wewe hivi nahisi hata nyota yangu mimi imepaa. Unaona eh?
Yeah.
Wewe ni mwanamke kweli wa maisha yangu.
Nashukuru kusikia hivyo mume wangu.
Kadri siku ambazo zinaenda hivi nakuta kabisa kwamba hata mali zangu zinajaa, maviwanja tunanunua, mashamba, manyumba tunajenga kila siku.
Najivunia sana kuwa na wewe. Nyota yako kali kwangu Hadija.
Hata wewe mume wangu, nimefurahi sana kusikia hivyo mume wangu.
Kweli.
Nakupenda sana sana.
Kweli eh? Kuna wakati mwingine huwa naomba Mungu anitangulize mimi basi wewe ubaki.
He, kwa nini umesema hivyo mume wangu?
Usishtuke Hadija. Nahisi kama vile nitateseka sana kama utaanza kuondoka wewe.
Hamna mume wangu.
Basi bora hata niondoke mimi wewe ubaki, lakini ukianza kuondoka wewe, I say itanifanya niwe vibaya sana.
Nakupenda sana mume wangu. Naamini tutakufa pamoja.
Kweli eh? Ndio upendo wa dhati mke wangu.
Kweli kabisa mume wangu.
Baby, niambie.
Huko nakoenda mpenzi wangu usichelewe kurudi, kwa sababu kama unavyojua hapa nyumbani niko peke yangu. Unaniacha mwenyewe.
Nikwambia kitu mke wangu. Unajua mimi pia sipendi kuwa mbali na wewe. Sema tu bahati mbaya ni kwamba majukumu yanatufanya tuwe busy namna hii na sometimes tunaacha wake zetu majumbani, au sio?
Ndio.
Labda nikwambie kitu mke wangu, wewe ni kila kitu kwangu. Uwepo wako ni muhimu sana.
Ndio.
Mimi ninapokuwepo huko kwa sababu unaishi kwenye akili yangu, unaishi kwenye damu yangu. Wewe ndo upeo wangu, wewe ndo kila kitu changu.
Sawa baby.
Kitu kingine ambacho nimekiwaza, safari nikishaenda hivi nikirudi, nimefikiria kwamba vile unavyoniambiaga nisaidie ndugu zangu kwenye biashara ambayo naenda kufanya sasa hivi, naona kama naweza nikapata pesa nyingi kidogo. Nafikiria kuwapa msingi kila mmoja wa wale ndugu zangu wanne. Alafu kama nitashindwa hilo basi pengine hata niwachukue kwenye shughuli zangu. Mke wangu unanishauri vikubwa sana, kitu ambacho unanipa moyo. Asante mke wangu.
Usijali mume wangu. Ni wazo zuri sana mume wangu. Kuwasaidia ndugu zako ni jambo moja zuri kutokana na hali zao. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa. Sasa kuna kitu kingine nitakaporudi salama na zawadi moja nzuri sana.
Wow, surprise gani hiyo mume wangu?
Surprise haisemwi mke wangu. Wazungu wanasema ni surprise.
Wow.
Yeah.
Kwa sababu umeamua.
Yeah.
It's okay.
Basi vizuri. Haya mke wangu, mimi nitakumisi sana kwa sababu uwepo wako ndio kila kitu katika maisha yangu.
Hata mimi pia. Mimi nalala mwenyewe.
Basi acha mimi niende kwa sababu nitachelewa basi bure. Sio?
Okay.
Bye.
Bye baby.
Hodi. Hodi. Wenyewe.
Karibu. Shikamoo shangazi.
Mara basi hapa.
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe bwana mkubwa yupo?
Yupo?
Ah, naomba uniitie basi.
Sawa.
Ah.
Shangazi. Sure.
Mara basi hapa.
Salama tu, sijui uko kutokako.
Salama kwema.
Kwema tu. Tulikuwa tumelalala hapa saa hizi, unajua tena jioni, asuhuri. Naona kidogo anakuja kuniamsha mwenzangu, shangazi amekuja. Naambia kwa nini hujamkaribisha ndani? Amesema unatusubiri nje.
Sasa mwanangu Kotinyo, mimi sijakuja kukaa hapa.
No.
Ila kilichonileta hapa ni kuhusu ile issue tuliongea. Tumekaa kikao mezani mimi wote nyinyi na ndugu zenu wote tumekaa kikao kwamba mfiwa nitakaa naye mimi. Si ndivyo? Lakini nashangaa mpaka hivi leo hakuna mtu yote aleta msaada. Eh? Licha ya msaada, hata kuja kumuona tu mfiwa mnashindwa jamani. Mbona ni siku chache tangu kaka yenu afariki jamani? Leo mshaanza kuchoka. Eh? Mpoje nyinyi? Mbona kaka yenu alikuwa na roho hiyo? Nyinyi mna roho gani nyinyi?
Shangazi, mimi nipo Eda. Bado yupo Eda?
Sitaki shangazi, sitaki kusikia habari zozote. Sitaki kuongea chochote kuhusu ile. Sina haja kuongea chochote kuhusu hicho. Ila nakwambia nataka michango ya watu hawa.
Wanne.
Watu hawa.
Wanne.
Narudia tena Kotinyo, watu hawa.
Wanne.
Nataka michango yenu. Umenielewa eh?
Lakini
Lakini nini? Ina maana shangazi hajamsikia anavyoongea hapa?
Lazima kuna kitu hapa katikati yenu.
Hayakuhusu. Sogea hapo na wewe.
Alo. Saleo kaka. Shikamoo kaka. Salama tu. Za huko? Sisi tunashukuru Mungu huku kwema tu. Ila kaka, na matatizo kakaangu. Nilikuwa nakwamba uje nyumbani. Ndio hapa nyumbani kwangu kaka. Ndio na matatizo, sitakuja kukwambia huku kakaangu. Sawa kaka, nafahamu kama uko mbali, najua. Lakini mimi dada yako na matatizo. Naomba uje nyumbani kwangu mara moja tu, tuje tuongee, afu baadaye utarudi. Sawa kaka, unajua kama mimi sina msaada mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia zaidi ni wewe. Nina matatizo kaka, nakuomba. Najua kama uko mbali kakaangu, nakuomba. Yaani na mambo amenifika kooni kabisa kakaangu, naomba uje kaka. Sawa, nafahamu kakaangu. Wewe ndo mkombozi wangu, sina mkombozi wangu mwingine, wewe ndo mkombozi wangu na ndio ninayekutegemea. Na mwenyewe unajua kabisa ndo kakaangu ulobaki. Ndio kakaangu, naomba uje tu mara moja tu, kwa sababu nataka nije kuelezea kuna mambo yana cost kaka. Sawa kaka. Utakuja lini? Aya kakaangu, nitashukuru. Nitashukuru sana kakaangu. Aya sawa. Aya.
Shangazi.
Be.
Shangazi. Shangazi.
Niambie mwanangu.
Shangazi. Nimekuita hapa shangazi. Kuna jambo nimelifikiri. Nataka kukuambia shangazi. Shangazi. Kila kitu kinachoendelea katika familia hii mimi nakifahamu.
Najua hilo.
Shangazi, ukumbuke mimi na marehemu mume wangu. Mume wangu aliwapenda sana ndugu zake, na mimi kama wale sio ndugu zangu, lakini nilijitolea kama shemegi zangu, nikiwa mstari wa mbele kabisa. Mume wangu awasaidie kila mmoja mwenye matatizo, na mume wangu alikuwa akifanya hivyo. Wote hawa walisaidiwa na marehemu mume wangu, na mimi nikiwa ni mmoja wao. Leo hii shemegi zangu, baada ya mume wangu mimi kufa,
Basi mwanangu usilie.
baada ya mume wangu mimi kufa, shangazi, mashemegi zangu leo hii wamesahau fadhila za mume wangu, wamesahau kila kitu alichokuwa akifanya mume wangu. Leo hii wananifanyia mimi, wananinyanyasa mimi kwa sababu ya mali, wananinyanyasa mimi kwa sababu ya mali.
Basi mama, nyamaza. Sawa?
Shangazi, nafsi inaniuma, nafsi inaniuma kwa sababu ya kitendo alichokuwa anakitenda mume wangu kuwatendea ndugu zake, kwa moyo wake wa imani aliokuwa akiufanya mume wangu kuwasaidia ndugu zake. Leo hii mali tu zinawatoa imani, mali. Siwezi hata kuamini, siamini kabisa. Shangazi, mimi nimeona jambo moja tu ambalo naweza nikakusaidia shangazi. Mimi mpaka sasa hivi nimekuwa mzigo kwako. Naomba niondoke niende nyumbani shangazi.
Hapana. Hapana mwanangu. Wewe sio mzigo kwangu. Tena usije ukafikiria hata siku moja kama ni mzigo kwangu. Wewe sio mzigo kwangu. Mimi nitapigana kwa hali yoyote ile. Nitahakikisha wewe unakula, unalala sehemu nzuri, unaishi japo sina mali, Sina pesa ya kuzidi watu wengine, lakini mwanangu utaishi. Hivi kwa nini kunyanyapae? Mimi sipo kama watu wengine.
Hivyo unaweza ukafahamu kama mimi mwenyewe ni mjane. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni mjane. Mume wangu alifariki miaka mingi iliyopita. Tena afadhali wewe mwanangu umeachwa huna mtoto. Lakini mimi nimeachwa na watoto. Nimepigana, nimelia, hatima yake nikapiga moyo konde. Ukaona kibanda hicho nilichokijenga. Unakiona hichi? Ndio mpaka hivi leo nipo, Mwenyezi Mungu kanipa faraja, nimekaa mpaka hivi unavyoniona. Lakini nakuhakikishia mwanangu, nitapigana kwa hali yoyote ile. Siwezi kukutupa hata siku moja. Kama watakutupa wao, walikuwa na tamaa mali, lakini mimi sipo hivyo. Mimi sipo hivyo, nitakusaidia mwanzo mwisho na vyovyote vile nitapigana. Kwa nini kunyanyapae mwanangu? Sasa usije ukafikiria hata siku moja eti kwamba wewe ni mzigo. Yaani wewe kwangu sio mzigo. Wewe binadamu kama binadamu wengine. Siwezi nikakuchukia hata siku moja.
Shangazi, kitu chengine. Sasa hivi najihisi kama mgonjwa mimi. Tumbo linanikata. Nasikia kichefuchefu. Baadhi ya vyakula shangazi huwa sivipendi kabisa, ila nashindwa tu ni jinsi gani ya kukuambia shangazi yangu. Lakini huwa vyakula vingine sijisikii kabisa kuvila shangazi.
Hiyo tumbo unaomaje mama?
Yaani hata sielewi shangazi, sijui nikwambieje. Yaani kwa kweli sijisikii tu vizuri kuanzia tumbo na mwili wangu wote kwa kweli.
Sawa mama. Basi kesho tuongozana nawe kwenda hospitali, sawa?
Sawa shangazi.
Kesho asubuhi jiandae asubuhi, twende wapi? Hospitali. Usijali mwanangu. Nipo pamoja na wewe. Wow, kaka huyo. Karibu kaka.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Za miaka.
Ah, salama, habari gani?
Za huko.
Kwema?
Salama tu, shikamoo.
Marhaba.
Karibu kaka.
Asante.
Nimefurahi sana kukuona.
Usijali. Tuko pamoja.
Za leo kaka.
Safi sasa hizi.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Bwana, asante sana bwana.
Asanteni. Haya. Haya.
Asante, nashukuru ndugu yangu.
Mimi napatoka hapa.
Haya, usijali ndugu yangu.
Shikamoo kaka. Salama tu. Kaka. Hapa hapa tuonane kaka. Huwezi amini kakaangu. Haya nilokuambia yapo na yanaendelea kuwepo. Yaani nashindwa kuelewa nifanye nini.
Mimi nadhani dada yangu usijali. Na naamini tangu awali nilipopata taarifa ya msiba huu kwa kweli nilijisikia huzuni sana kwa kuto kumzika mtoto huyo, hasa mtoto wa marehemu kaka yangu. Kwa kweli sikufurahi naye yanayotokea hivi sasa, kwa watu wanagombana, wanarumbana kwa sababu ya mali ya marehemu kaka yao. Mimi hili kweli limenihuzunisha na nasikitika, lakini nakuahidi kwamba nitafuata sheria, nitakwenda kulingana na mwenendo wa sheria. Hii mali wao inawahusu vipi? Na kwa sababu kaka yangu mwenyewe hakuwa hivi, hakuwalea hivi. Sasa leo iweje wao wagombane kwa kitu kama hichi, waache kufanya kazi zao za maendeleo za msingi? Lakini nachotaka kukuahidi dada yangu, kwa sababu mimi najua wazi hii ni mali harithi ya huyu mshemeji yao.
Sawa kakaangu, nitashukuru kwa sababu yani wewe na mimi ndo watu tuliobaki. Uzingatia kama hivyo kaka yetu marehemu kaacha watoto wake ndo kama hivyo fujo. Kwa hiyo naomba kakaangu wewe ndo uliobaki unisaidie. Mimi mtoto wa kike sina la kufanya kakaangu. Naomba unisaidie, unisaidie ule mzigo.
Na kama ninavyokuambia, wao hawapasi kulumbana katika hilo. Hivi wakauparaganya udugu kwa sababu ya mali ambayo ameacha kaka yao. Hili litakuwa sio sahihi. Litakuwa sio sahihi na mimi sitokubali wao waparaganyike. Wao wanatakiwa wawe kitu kimoja. Sasa basi mimi nachotaka kukuambia dada yangu, na ninakuahidi kwamba mimi nitahakikisha nitafuata sheria na kanuni kadiri inavyohitajika kuhusiana na swala hili. Sitolifumbia macho. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo mimi ninachotaka kukuambia dada yangu, ondoa shaka, wasiwasi ondoa.
Lakini nahakikisha kwamba mimi nitakwenda nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba haki inatendeka.
Sawa kaka, nitashukuru.
Nashukuru sana kuniitikia wito wangu kuhusiana na kikao hichi. Lakini hata hivyo nikupe pole mkwe wangu kwa kufiwa na mumeo.
Asante sana ba mdogo.
Hata mimi nilipo usikia huko nilipo nilikuwa mnyonge sana, lakini kwa sababu nilikuwa ni mwanaume nikajikaza na nikaweza kufika leo hapa nikakutana na wanangu. Lakini nilipokuwa niko huko nilipata simu kutoka kwa dada. Kwa kweli ile simu ilinihuzunisha sana na nilipata tabu sana kuifikiria. Alivyonieleza kuhusiana na nyinyi Jaja, Kotinyo, Mapunda na mwenzako wako. Kwa kweli hili jambo limenihuzunisha sana sana. Kwa kweli sikulipenda. Kwa kuwa nyinyi eti mmeacha kufanya shughuli zenu, mkakaa mnagombana, hamuelewani nyinyi watoto nyinyi, watoto wa juzi nyinyi vinyinyinya nyinyi. Mimi nakuona leo mnakuja kugombania mali ambayo nyinyi haiwahusu. Hivi nikuulize wewe Kotinyo, mkeo, yani wewe ingekuwa umekufa alafu mkeo leo Jaja au Kotinyo wanamnyanyasa kwa mali zako wewe. Wewe unafikiri ingekuwaje?
Mimi naua mtu, sikubali.
Unaua mtu, utaua mtu wakati wako kaburini.
Lakini ba mdogo, unajua mimi katika ile nyumba ya Bro mimi mwenyewe nimesaidia kubeba tofali, nimeumia kwa mgongo wangu, bega mpaka zinashuka.
Hayo maneno ya uongo na sio mazuri, acha. Hivi mnavyofikiri maulumbano yenu mnavyogombana hivi, sisi hivi jamii iliyotuzunguka inafikiriaje? Wanatufikiriaje? Si mnazusha hadhi na heshima ya familia na ukoo? Mnatukutanisha, mnatukanisha nyinyi. Nyinyi watoto wadogo tu. Msijidanganye na mili yenu hiyo. Wewe usijidanganye na hilo panki lako na minyole yako timtimu. Mimi nikikaa kama na nyinyi, nikisimama mimi, nikisema niweke, nikikupiga ngumi yangu moja utafikiri vile umepigwa na shoti ya umeme. Hiyo hatari nakwambia, msinidharau, naambieni msinione hivi, msinidharau. Yaani mimi nilikuwa namwangalia Mohamed Ali jinsi gani anavyopigana. Sasa ole wenu. Mimi nataka nisikie upuuzi huu. Na mshike adabu zenu. Na nataka niwaambie kabisa kwa taarifa yenu na kwa uthibitisho na kwa utafiti uliofanyika. Labda mlikuwa mnakaa mnafikiria kwamba nyinyi mnataka kumnyanyasa shemeji yenu eti kwa sababu yeye ana mtoto hapa ndio nyinyi mna nafasi ya kutawala hii mali. Hilo swala nakwambia ondoeni. Ukweli niwaambieni, hivi sasa hivi utabibu uliofanyika kuhusiana na shemeji yenu ana mimba ya miezi miwili. Hakuna cha hivi, ndivyo ilivyo.
We.
Huyu atakuwa ameweka sponge.
Hiyo.
Hiyo utake usitake, hivyo ndivyo ilivyo. Na huo ni ukweli kabisa. Na hivi ninavyowaambieni, napenda niwaambie kwa faida na wadadavulia kuhusiana na hili. Na wadadavulia tena nawaambieni kwa sababu ya hili. Na nawaambieni kwa sababu nina uhakika na nini ninachokuambieni nyinyi kama watoto wapumbavu nyinyi, mkae mkijua. Pumbavu nyinyi. Sasa basi nawaambieni, mkae mkijua tangu amefariki kaka yenu, nafikiria kama ni mwezi mmoja amemwacha na mimba huyu. Na hivi sasa hivi ukiangalia wastani wa wiki 3-4 hizi tayari inamaanisha wazi kwa kweli marehemu alimwacha shemeji yenu akiwa na mimba ya miezi miwili. Hilo halina shaka. Kwa hiyo basi nazungumza wazi mnisikie kwamba shemeji yenu sasa hivi yuko katika uangalizi wa hali ya juu kuhusiana na ujauzito wake ule, na yoyote, kwa sababu tayari nyinyi mlikuwa mshaanza kumbagua huyu. Wakati huo kaka yenu hamkumbuki kwamba nyinyi kaka yenu alikutunzeni na shemeji yenu huyu huyu. Nyinyi mlikuwa mnachukua misaada, huyu huyu ndo alikuwa anachukua misaada. Mimi nilikuwa napata habari zote. Sasa basi nawaambieni, ole wenu, huyu yoyote atakayemwendea kinyume huyu, kaenda kwa mganga, kaenda sijui kwa nani, sijui kaenda kwa nani, mbinu yoyote atakayofanya, nikigundua, wallahi nasema nikigundua kwamba mmemfanyia huyu lolote lile, kwa taarifa yenu, yoyote atakayemnyanyasa huyu mjane, basi huyo tutajua nani adui nani sterling. Hakuna vitu gani? Na nawaambia tutajua hapo hapo ndio tutapojuana hapo. Nani sterling nani adui. Hapo tutakula ngado kwa ngado, mguu kwa mguu hapo. Hilo mimi nawaambia ni kabisa, si hili sitaki kufumbia macho kabisa. Endapo nitapolisikia hilo, basi huyo mtu atakuwa ajue kwamba mimi na yeye ama zake ama zangu. Yeye anakwenda kaburini, mimi nakwenda zangu jela. Nawaambieni. Sio cha sawa sawa, hilo nawaambieni. Na hivi nawaambieni, katika hayo nayowaambieni, kuanzia sasa hivi Mkae mkijua. Nisisikie tena haya. Haya mazungumzo haya nisiyasikie. Mkaanza kupotosha. Yaani mnafikia kipindi nyinyi ndio mnawanyanyasa wajane. Nyinyi mnanyanyasa wajane. Hivi ndio jamii inavyowanyanyasa wajane kama mnavyofikiria nyinyi. Na mimi nasema kwamba ndawakomesheni. Iwe mwanzo na mwisho. Dada, nataka kukwambia kuanzia sasa hivi akitotumika chochote, akitotoka chochote humu ndani mpaka nizungumze mimi. Mimi ndio nitakayezungumza. Na hivi sasa hivi nawaambieni, sitopenda kukaa tena kwenye mkeka huu. Naombeni mnyanyuke, muondoke.
Tumeisha.
Kikao kimekwisha juu yenu na lolote litakatokea.
Bwana
Ile tusonge banani.
Angalia kwanza. Nendeni.
Uende salama.
Nenda, nenda, nenda.
Twende wewe.
Nenda. Usijali, usijali. Usijali. Usijali, punguza jazba, punguza mahaba, kwa sababu hata mimi hilo nimeliona. Limeniuma. Limeniuma kwamba inakuwa mara nyingi wanapenda sana wajane kusauliwa, kuwatenga wajane. Wakawa wajane sasa wakaonekana kama kituko. Hilo litakuwa jambo mimi sitoweza kuvumilia nalo. Kwa hiyo mimi nakwambia mke wangu, kuwa na amani na utaishi kwa raha na amani, na Mwenyezi Mungu akikujalia, tunaomba heri upate mtoto ndio atakuwa mlisi wa mali hii.